Kutokana na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huwa anapata kinga kutopotea. Na kila unapoacha sunna ya Mtume ujue hapo ulipo umepotea, sababu Mtume ndio ameleta njia, akachora njia ambayo ni sunna zake. Wewe unapoziepuka unapita katika njia gani wakati huo? Ni nini sunna katika Uislamu? Ina nafasi gani? Utakapofahamu nafasi ya sunna katika Uislamu utaipa daraja yake, pengine tofauti na sasa hivi wachukulia mambo ambayo ya ukitaka unafanya au ukitaka unaacha. Ahibati fillah, as-sunnatu masdari min masadiri tashri'i. Sunna ni vyanzo, misingi, machimbuko katika misingi ya kuweka sheria. Tunazoea kwamba katika Qur'ani tunakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, amekataza, amehalalisha, ameharamisha. Tumezoea hivyo katika Qur'ani. Sasa sunna ni moja ya vyombo vya kuamrisha na kukataza na kuhalalisha na kuharamisha. Kwa maana kuna baadhi ya mambo yamekuja kupitia Qur'ani kwamba ni halali au ni haramu, na kuna baadhi ya amri zimekuja kutoka katika Qur'ani na makatazo. Hivyo hivyo kuna amri zilizokuja kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makatazo. Hivyo hivyo kuna halali iliyopitia katika sunna na haramu pia iliyoharamishwa kupitia sunna. Kwa hiyo tunaposema sunna, masdaru min masadiri tashri'i, ni chimbuko miongoni mwa machimbuko ya kuweka sheria, misingi ya kuweka sheria. Liannaha wahyun min Allah ta'ala, kwa sababu hiyo sunna ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tunafahamu katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam haongei tu kwa maamuzi yake au kwa matamanio ya nafsi yake, yale yaliyoyaongea na kuyatenda ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wahi kutoka kwa Allah. Qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema katika Musnad ya Imamu Ahmad, kitabu cha Musnad ya Imamu Ahmad, akasema ala wa inni utitu alkitab wa mithluhu ma'ahu, jueni kwamba kwa hakika mimi mmepewa kitabu cha Qur'ani na mfano wake pamoja na Qur'ani. Nimepewa Qur'ani, nimeteremshiwa Qur'ani, lakini mmepewa mfano wake pamoja na Qur'ani. Wa inni utitu alquran, ala wa inni utitu alquran wa mithluhu ma'ahu, jueni kwamba mmepewa mimi Qur'ani na mfano wake hiyo Qur'ani pamoja na hiyo Qur'ani. Kazi Qur'ani inayofanya ya kuhalalisha na kuharamisha na kuamrisha na kukataza, pia nimepewa njia nyingine ambayo inatumika kama inavyotumika hii Qur'ani. Sio useme kwa sababu hii imehalalishwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya Mtume basi haina nguvu, au useme kwa vile hii imeharamishwa kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam basi haina nguvu, au useme kwa vile jambo hili ni Mtume ndio kalisema basi si lazima, halina nguvu. Hii ni hatari kama tutakavyoona mbele. Walidha, kwa hali hiyo basi, kana jahiduha, imekuwa kwa mtu mwenye kuipinga hiyo sunna, wa munkiruha, na mwenye kuikataa hiyo sunna, Kafiran kufuran mukhrijan min almilla, ni kafiri, ukafiri ambao wamtoa katika Uislamu. Yule ambaye anapinga yaliyoamrishwa kupitia sunna, yaliyohalalishwa kupitia sunna, yaliyoharamishwa kupitia sunna, yaliyokatazwa kupitia sunna, anakuwa kafiri. Sio ukafiri duna al-kufri, ni ukafiri wa kumtoa katika Uislamu, kwa sababu sunna ni katika vyombo vya kuharamisha na kuhalalisha na kuamrisha na kukataza, tofauti na umma unavyochukulia sunna leo. Tuna maamrisho mangapi ambayo tunayafahamu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema kwa makemeo makubwa, lakini mtu kwa vile amezoea kuambiwa sunna bwana, ukitaka unafuata, ukitaka unaacha. Leo imekuwa ni hatari katika umma, umepotea kama ambavyo tutakuja kuona hapo mbele. Jambo la kwanza hili. Jambo la pili, as-sunnatu sharihatu lilqur'ani wa mubayyinatu lahu, sunna ndiyo yenye kusherehesha Qur'ani na ndiyo yenye kubainisha Qur'ani, kubainisha yaliyo katika Qur'ani. Sunna, kupitia sunna tumefahamu tafsiri ya Qur'ani, yale maneno Mtume aliyoyatumia katika kueleza Qur'ani, kueleza tafsiri ya Qur'ani, yaliyo ndani ya Qur'ani ndiyo yanaitwa sunna. Sasa utaepuka vipi sunna wewe ikiwa unataka kujua Qur'ani? Na ndio maana wale ile firqatu Qur'aniyin, kile kikundi ambacho kilikuwa kinadai kwamba wao hawana haja ya sunna, Qur'ani inatosha, ni kikundi ambacho hakikuwa na hoja, na kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kikundi ambacho kinakuwa katika kufuru moja kwa moja kutokana na kukataa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo basi, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fil Wasatiyya, fasunnatu tufassiru al-Qur'an, sunna huifasiri Qur'an, watubayinuhu, na huiweka wazi ikabainisha yaliyo ndani, watadullu alayhi watuabiru alayhi, hujulisha yaliyo katika Qur'ani na hujulisha na mazingatio ambayo tutatakiwa kuyafanya katika Qur'ani. Waqala fi majmu'i alfatawa fa'alayka bisunna, anasema katika majmu'i ya fatawa kwamba fa'alayka bisunna, ni juu yako kushikamana na sunna. Fa innaha sharihatun lilqur'ani wa muwadhihuhu lahu, kwa hakika hiyo sunna ndiyo yenye kuisherehesha Qur'ani na kuiweka wazi. Bal qad qala al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i amesema kwamba kullu ma hakama bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahuwa mimma fahimahu min al-Qur'ani, kila alichokisema alichokihukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam hicho katika alichokifahamu kutokana na Qur'ani. Kila alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu juu ya jambo fulani kupitia hadithi, hayo ni yale yaliyoyafahamu kupitia Qur'ani. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina nnasi fima araka Allah, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwako, tumekuteremshia Qur'ani, tumekuteremshia kitabu ambacho kitabu hicho tumekiteremsha kwa haki, litahkuma, ili uweze kuhukumu, baina nnasi, kati ya watu, bima araka Allahu, kwa namna alivyokuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takun lilkhainina khasiman, wala wewe usiwe ni mwenye kuwatetea wale wenye kupinga au kwenda kinyume, wenye kufanya khiana.
na Qur'ani, usiwatetee wala usiwapiganie. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hiyo. Jambo la tatu ndugu zanguni, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatha ala tamassuki bisunna wa raghaba fiha la siyama waqta alfitan wal ikhtilaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana umma, kauhimiza umma sana kushikamana na sunna, kushikamana na sunna, na akaraghibisha, kwa maana akawashajisha watu kuwaeleza watapata nini pale watakaposhikamana na sunna, hususan hasa wakati wa fitna, wakati wa fitna, wakati wa ikhtilafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza sana, fitna ikiingia katika jamii pahali popote, waangalie matendo ya Mtume, waangalie maneno ya Mtume baada ya Qur'ani. Ikiingia ikhtilafu katika jambo lolote, pia warejee katika matendo na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati, lazimianeni na sunna zangu, wa sunnatul khulafai almahdiyin arrashidin. Baadhi ya watu hawaelewi kipengele hiki vizuri, kwamba Mtume anaposema ni juu yenu kushikamana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu walioongoka wenye kuongoza, akaona labda pengine makhalifa wanakuja na mambo mapya. La, wao wanasimamia yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasimamia muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huu wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu, wa adhu alaiha bin nawajid, adhu alaiha bin nawajid, uumeni huo mwenendo wangu, ushikeni kwa nguvu za magego. Yani ushikeni kwa nguvu kama vile gego linaposhika kitu kule, yale meno ya mwisho yalivyokuwa na nguvu, sio haya ya mbele. Ya mbele ukishika ukivuta yaweza kung'oka, lakini yale ya mwisho ukiuma kitu, mtu akivuta aweza kukuvuta na wewe kwa jinsi ulivyoshika. Hebu angalia mfano huo, ndivyo anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tushikamane na sunna zake ambazo ni maneno yake, matendo yake na takriri na vitu alivyosifu katika kila hali ya maisha yetu, katika kila hali ya maisha yetu. Watu wakafikiria kwamba sunna ni jambo la watu fulani tu, Waliposhikamana na sunna watu wakapewa majina chungu zima kama tutakavyoona. Kwa hiyo wakawa wao wamejiweka kando, ila baadhi ya vitu vichache, lakini mengi ya mambo katika Uislamu ambayo yamekuja kwa njia ya sunna watu wanayapuuza, watu wanayapuuza sana. Jambo la nne, anna, kwamba tamassuka bisunna, kule kushikamana na sunna, walhirsa alaiha, na kule kuwa na pupa ya kuendea mambo ya sunna, walaysa mujarradu alidai walkalami, sio kule kwa kudai tu kwamba mimi ni mtu wa sunna au ukataja sunna kwa maneno tu halafu na madai tu, kaa wewe unadai mimi mtu wa sunna, kama ambavyo tumezoea. Baada ya kujiita mtu mimi ni mtu wa sunna, akatosheka na lile jina, akawa hashughulishwi na kutafuta ilmu wala kushikamana na ile sunna, akawa ametosheka na baadhi ya vitu vichache, kajiona mimi shafika ni mtu wa sunna. Bali ndugu zanguni, kinachotakiwa kwamba mtu ashikamane na sunna kwa matendo na maneno kisawasawa. Kwa hiyo anasema anna tamassuka bisunna walhirsa alaiha walaysa bimujarradi alidai walkalam walatifa, huko kushikamana na sunna kisawasawa huwa dalilu alhaqiqi, ndiyo dalili ya uhakika Ala kamali mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya kwamba mapenzi ya mtu huyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kamili. Yule ambaye ameshikamana naye sunna kwa maneno na matendo, akaishi akawa anaangalia kila kipengele cha maisha yake ya ibada vile anavyotaka kukiendea, akatafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya nini, akashikamana na hivyo. Akishikamana na namna hiyo, atakuwa ndio ameshikamana na mahaba ya kikweli kweli, sio madai tu. Anasema fakam min insanin yadda'i kamala mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni wangapi katika watu wanadai kwamba wao wameshika wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu, yani wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli. Wa huwa yukhalifu sunnatahu sabahan masaan, hali ya kuwa mtu huyo anakhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni, yani mchana mzima, na yeye anadai kwamba mimi nampenda Mtume. Akapiga mfano akasema kwamba wayartakibu ma yubghidhuhu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na anashikamana na mambo ambayo Mtume anayachukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayachukia. Wa yubghidhu fa'iluhu, na anamchukia anayeyatenda mambo hayo. Ni watu wangapi ambao wanadai kwamba wanampenda Mtume na kumpenda kiukamilifu, lakini ukienda kuangalia kutwa nzima yeye yuko kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yale yanayofanya Mtume anayachukia na anamchukia na mtu mwenyewe. Fatajidu mathalan, utamkuta mtu kwa mfano, baadhi ya watu yualliqu ala sayyaratihi ibarata jamila kadalilu ala mahabbati nabii, anaweza hata kuweka tangazo, kiangalia magari yameandikwa maneno, pengine ameweka hata tangazo ndani la kuonyesha kwamba yeye ni mpenzi wa Mtume. Au nyumbani kwake unakuta ameweka bango la kuonyesha kwamba yeye ni mpenzi mkubwa wa Mtume, au anafanya matendo akidai kwamba matendo haya ni kuonyesha mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mpaka anafikia hatua ya kusema maneno maarufu kwamba kulluna fidaak, sisi wote twajitolea damu zetu na uhai wetu, yani sisi ni fidia kwako wewe Mtume, twakupenda, tuko tayari hata kutoa damu zetu na roho zetu. Anaandika maneno kama hayo kuonyesha kwamba yeye anampenda Mtume, mpaka anaandika maneno ya kuonyesha kwamba mimi niko tayari kutoa chochote kwa ajili ya mapenzi ya Mtume. Na kweli watu wanatoa mapesa mengi kwa ajili ya kuonyesha kwamba wao wanampenda Mtume, kama ambavyo tunashuhudia gharama nyingi zatumika mno kwa ajili ya kudhihirisha mahaba ya Mtume katika baadhi ya mambo kama tutakavyoona. Kwa hiyo mtu anayafanya hayo, wa maa dhalika, pamoja na kuonyesha dalili hizo kwamba anampenda Mtume, huwa akilu liriba, mtu huyo huyo anaendesha miamala ya riba, ana mikopo ya riba, anakopesha kwa riba, anakula riba kila upande, lakini dhahiri anatangaza kwamba anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, anadai mahaba ya Mtume, lakini huku anamkhalifu, sababu kula riba ni katika mambo yaliyoharamishwa na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ndiyo kaleta sheria hiyo kutoka kwa Allah. Yeye anadai kwamba anampenda Mtume sana na yuko tayari kutoa fidia ya nafsi yake na damu yake kwa ajili ya Mtume, lakini angalia, anamkhalifu Mtume usiku mchana, anakula riba, anafanya miamala ya riba. Unaona, au aqu lilwalidaihi, Au ni mtu ambaye anawaasi na kuwadhulumu na kuwafanyia mambo mabaya wazazi wake, hachungi haki zao, huku anadai mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mudhi'u lisalawati, au mtu huyu hata swala hazijali, lakini anadai mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni madai ambayo sio ya kweli. Anasema msemaji kwamba taasi nabiyya wa anta tazumu mahabba, wewe unamuasi Mtume katika ile njia ambayo unamuasi nayo unadai kwamba ndio mapenzi. Unafanya jambo la kumwasi Mtume halafu unadai kwamba wewe unampenda Mtume. Unaona eh? Lau kana hubbuka sadiqan la ta'atahu, lau kweli mapenzi yako yangekuwa ni ya kweli ungemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti', ndio wanavyosema, hakika yule anayependa huwa mara nyingi anamtii yule anayempenda, akimwamrisha kitu anatii. Lakini wewe unadai mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huko kinyume naye, unamuasi huku unadai unampenda. Jambo la nne, la tano, anna tamassuka bisunna sababu linnajati wa ismati min aluqui fi dhalal, kule kushikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu ya kunusurika na kuepushwa kutokana na kuangukia katika upotofu. Kutokana na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huwa anapata kinga ya kutopotea, na kila unapoacha sunna ya Mtume ujue hapo ulipo umepotea, kwa sababu Mtume ndio ameleta njia, akachora njia ambayo ni sunna zake. Wewe unapoziepuka unapita katika njia gani wakati huo? Mfano tu mdogo, hebu nenda chooni, ukifika uingie kwa kutanguliza mguu wa kuume, halafu usisome dua, useme hii ni suna tu, uone kitakachokupata kule chooni, uone kitakachokupata. Au kula kwa mkono wa kushoto, halafu usiseme bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam keshaeleza, mpaka tunafundishwa tuseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kwamba chooni kuna viumbe waovu ambao wanamtega mtu anayeingia bila dua. Umeacha suna ya Mtume, sasa unakwenda porini, unaingia kule, ni mfano tu, unaingia bila dua, wale wanakusubiri. Kitu wanachokiogopa ni yale maneno unaojikinga nayo kwa Allah. Usipofanya hivyo, ukifika kule wanakuterezesha, unaanguka. Ukishaanguka unakuwa halali kwao, wao wanahalalikiwa na wewe ukishaanguka kule. Watu wangapi ambao wametereza tu kutereza kidogo kule chooni, ikawa sababu ya kupooza mwili wote au kufa kule kule. Kwa hiyo umeacha suna ya Mtume. Kwa hiyo popote pale utakapoacha suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue huko unakokwenda umepotea. Ukila bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sheitani anashiriki katika chakula chako. Ukila kwa mkono wa kushoto, sheitani anashiriki katika chakula chako, huko unakwenda porini. Kwa hiyo kushikamana na suna ni sababu ya kuepushwa na upotofu, huendi porini. Kama qala Malik rahimahullah, kama alivyosema Imam Maliki rahimahullah, anasema asunna kasafinati Nuhi, sunna kama safina ya Nuhu, ni kama safina ya Nuhu. Man rakibaha faqad naja, yule aliyepanda ile safina atakuwa amefaulu na kuokoka. Wote tunajua safina ya Nuhu ilivyokuwa pale alipoitengeneza kwa amri ya Allah na wahi na maelekezo ya Allah. Baada ya hapo akawaambia watu pandeni, wakapanda wale walioamini. Mtoto wake mwenyewe akasema mimi sipandi, nitakimbilia mlimani. Na wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala Ashafungulia mbingu, inashusha maji bila kipimo, yanashuka tu, na kisha iamrisha ardhi inatoa chemchem za maji yanaruka. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, maji yakawa yakakutana, yale ya chini na yale ya juu, ya chini yanaruka na ya juu yanashuka, vinakutana, dunia inajaa. Ya bunayya arkab maana, e mwanangu njoo upande pamoja na sisi. Anampinga babake, anamwambia saawi ila aljabal, takimbilia majabalini kule. Akakataa kupanda na watu wengine. Baada ya maji kujaa ikafunika dunia, wote wakaghariki. Kwa hiyo Imam Maliki rahimahullah anasema as-sunnatu kasafinati Nuhi, sunna kama safina ya Nuhu. Wewe kama hujapanda katika njia ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue unakwenda kando na njia ya Mtume. Yatakiwa ikuenee katika mambo yako yote yote ya maisha, ikuelekeze suna ya Mtume. Usipopanda safina hiyo ya suna ya Mtume, wewe kaa unavyoishi, lakini unakwenda kando, ujue umepotea. Yaani hapo ulipo ujue ndio upotofu. Kwa hiyo asunna kasafinati Nuhi, man rakibaha faqad naja wa man takhallafa anha gharaqa, yule ambaye amepanda amenusurika, yule ambaye hajapanda amekataa, huyo anaangamia na maji. Ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukulieni mfano huo, mfano mzito. Hivi ndivyo ilivyo. Hata kama utaishi maisha mazuri, unatukuzwa na watu, unakubalika kwa watu, maadamu huko katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue wewe uko kwenye upotofu. Sababu njia ni mbili, njia ni mbili, njia iliyonyoka ya Allah ambaye kiongozi wake ni Mtume, na njia ya Ibilisi. Usipokuwa katika njia ya Mtume muda huu, uko katika njia ya Ibilisi. Huo ndio ukweli. Qala waqala Imamu Az-Zuhri, kana man madha min ulamaina, waliokuwa miongoni mwa ulama wetu waliopita, yani waliopita katika miongoni mwa maulama wetu, yaquluna, wanasema al-i'tisamu bisunna najatu, kushikamana na sunna ni kunusurika. Wa kataba Umar ibn Abdul Aziz, na Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah aliandika wasia lirajul, kumwandikia mtu, faqala, akamwambia fiha, katika wasia huo, fa'alaika biluzumi as-sunna, ni juu yako kulazimiana na sunna, fa innaha laka biidhnillahi isma, kwa hakika huko kulazimiana kwako na sunna kwa idhini ya Allah ndiyo utanusurika, kwa ajili ya kulazimiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la sita, anna al-amala bisunna sabilu limahabbati llahi ta'ala lilabdi wa maghfiratihi lidhunubihi, kwamba kufanya matendo kupitia sunna kwa maelekezo ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo njia ambayo itampelekea mtu kupendwa na Allah mtukufu, mja huyo kupendwa na Allah mtukufu na kusamehewa madhambi yake. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, sema ewe Mtume kuwaambia hawa watu, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Kinyume chake yule anayepuuza suna akasema hii ni sunna tu, sio lazima. Na Mtume amesema kuambiwa na Allah, waambie ikiwa nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi. Kumfuata Mtume kwa maana kufuata sunna zake na mwenendo wake. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Mkishafanya hivyo kunifuata mimi, hapo Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu mwenye huruma. Ndugu zanguni, tukiwa tunaendelea Katika zama zetu tulizokuwa nazo, watu wengi wametanazala, wamedrop. Ukiangalia namna sunna tulivyoianza na sasa hivi, haina maana tulivyoianza duniani, tulivyoianza katika maeneo haya na sasa hivi ni vitu viwili tofauti sana. Ni vitu viwili tofauti sana. Kwa sababu gani? Tega sikio vizuri. Lakini kabla ya hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, kienda katika suratu Fussilat, na aya hii pia unaipata katika suratu Ahqaf, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema rabbuna Allah, muumba wetu na mlezi wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakasimama kisawasawa bila kutetereka, bila kurudi nyuma, wala kudanganyika na mitihani ya dunia. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika huwashukia shukia. Katika tafsiri anasema malaika huwashukia katika sehemu tatu: inda khuruji ruhihim au arwahihim, pale wanapotokwa na roho, malaika humjia mtu akamwambia la takhaf wala tahzan, usihofu huko uendako, wala usihuzunike na haya unayoyaacha huku nyuma, miongoni mwa watoto na mali na mambo yako na mke wako, usihuzunike wala usihofu. Akikata roho. Halafu wakati anaposhushwa kaburini, sehemu ambayo inatisha, malaika humjia humwambia tena hivyo. Na wakati wa kufufuliwa siku ya Kiyama, malaika pia huwaambia hivyo. Lakini ni wale ambao istakamu, wamesimama waliposimama baada ya kusema sasa sisi Mola wetu ni Allah na Muhammad mtume wetu, tutashikamana na mwenendo wake, vyovyote itakavyotokea na mitihani yoyote itakayotukumba, tutasimama hivyo hivyo. Leo hii wengi wamerudi nyuma. Ndugu zangu, tuseme ule ukweli. Tukiangalia katika mifano tu midogo kabla sijaingia, mambo ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni miza, utambulisho watu wa sunna katika sehemu hizi, kitu cha kwanza ambacho walikuwa wakipigwa vita nacho, ukiacha mambo ya maulidi, mambo ya mahitima, kwa sababu hayafanyiki kila, kila siku, ni mambo ya mavazi. Kitu cha kwanza tulichokipokea katika sunna, mambo ya isbali. Tukasomewa hadithi za isbali, tukasomewa hadithi za halqul lihya. Mashekhe wetu wa Allah wahifadhi sana, wamefanya juhudi kubwa sana kutufahamisha kipindi hicho. Tukaambiwa hadithi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena hadithi ambayo ipokewa na Abu Dharr maarufu, tulifundishwa muda mrefu, miaka 91, miaka 90. Wa ana Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma al-qiyamah wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Abu Dharr asema nimemsikia mwenyewe Mtume akisema maneno hayo, na akarudia mara tatu katika kikao kimoja maneno hayo, mpaka Abu Dharr akaogopa akasema, khabu wa khasiru man hum ya Rasulullah, hao watu wameangamia na kuhasirika, kina nani hao ewe Mtume wa Allah? Akiyazungumza mara tatu kwamba watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemesha siku ya Kiyama, kwa maana akifufuliwa ni moja kwa moja motoni, wala hatowatazama jicho la rehema, wala hatowasamehe kwa zaki.
Na akarudia maneno hayo mara tatu. Mtume akasema na wana adhabu kali. Abu Dharr akasema kina nani hao ewe Mtume wa Allah? Watu wameangamia hawa na kukhasirika, kina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almusbilu. Tuliposomewa hadithi hiyo na kushereheshewa na mashehe zetu wakati ule, tulitetemeka, tukaogopa, tukapunguza nguo na tukafundishwa kwamba isbali inagawanyika sehemu mbili, isbalu bataran au khuyalaa. Kuna isbali ambayo unaivaa kwa kibri, alkibru batalul haqi wa ghamtu nnas, ni ile haki inapokufikia kwamba jambo fulani ni haramu, wewe ukapuuza, halafu ukadharau watu, ukawa kazi yako kudharau watu, wajiona wewe ni bora zaidi kuliko watu, ndio inaitwa kibri. Hii ukifanya kivaa isbal kwa njia hiyo, ndio unaingia katika hadithi hii ya hawa watu watatu. Lakini Mtume akasema tena, ma asfala minal kabaini fa finnar, chochote nguo yoyote itakayopita chini ya macho mawili ya miguu itakuwa ni ya motoni. Sio kwamba itakatwa ingizwe motoni, ni huyo mvaaji. Tukaambiwa hayo na tukaambiwa izaru mu'min ila nisfi saqi, nguo ya muumini inatakiwa iwe katika nusu ya muundi. Saqi ni baina ya magoti na kongo mbili za miguu, panaitwa saqi. Sasa nguo ya muumini inatakiwa iwe nusu ya sehemu hiyo, lakini hadithi ikasema fala kharaja fima bainahu wa baina alkabain, hapati madhambi mtu atakayegawanya tena ile nusu ya pili. Unaona? Akagawanya kwanza nusu ya saqi, halafu akarudi akagawanya ile nusu ya pili nyingine, hapati madhambi. Lakini angalia leo hii, kwa ajili ya ghurbatu ahli sunna, ugeni wa watu wa sunna, na ni watu wachache, mpaka baadhi ya watu wamezidiwa na uwingi wa watu, wanaogopa hata kuvaa nguo fupi. Watu wametanazala, wamerudi nyuma. Unamkuta mtu anavaa nguo ndefu, mtu wa sunna, mpaka inafika kwenye yale macho ya miguu. Kwa ajili ameambiwa kuna hadithi iliyosema kwamba hakuna ubaya ikiwa utagawanya hiyo nusu ya pili mpaka inafika chini. Leo hii watu wanaogopa kujidhihirisha waziwazi, kuvaa kanzu, kuvaa nguo fupi, wanaogopa ule uchache wao, kama utakavyoona hapa umewatisha. Kuna kitu ambacho kinasema qillatu ahlu sunna wa ghurbatihim baina nas, uchache wa watu wa sunna na ugeni wao kwa watu, ugeni wao kwa watu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu aliposema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghurabai. Uislamu ulipoanza watu walikuwa wanaona jambo geni. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa kunyooshewa vidole katika masoko na katika barabara, yule yule katika watu wa Muhammad, kutokana na vile walivyo, wako tofauti na watu kitabia, kimavazi, kimienendo na kila kitu, wako tofauti, wananyooshewa vidole. Haulai min ahli Muhammad, hawa katika watu wa Muhammad, ashabu Rasul, ni wageni katika jamii kutokana na kushikamana na ile haki, haki na watu wachache. Unaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huu ugeni hunaka ghurbatu thani, kuna ugeni wa mara ya pili unakuja huko. Uislamu huu utajulikana baada ya kwamba ni mgeni, lakini watu wataishi, ule ugeni utarudi mara ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fatuba lilghurabai, furaha au pepo ni kwa hao wageni. Akaulizwa hao wageni ni kina nani? Akasema ni watu wachache katika watu wengi, wanaowapenda ni wachache kuliko wanaowachukia. Na katika riwaya nyingine ni wale ambao watatengeneza baada ya watu kuharibu au kutengeneza watu walioharibu. Hizi tuko katika zama za ghurbatu thani, ugeni wa mara ya pili. Watu wamerudi nyuma katika mambo ya sunna, wameogopa. Wanasema kwamba qala Sufyanu Thauri, qala Sufyanu Thauri, akasema Sufyanu Thauri rahimahullah, idha balaghaka, itakapokufikia habari, arrajuli bilmashriqi annahu sahibu sunna fab'athu ilayhi salam, utakaposikia ikakufikia habari kutokana na kwamba huko mashariki huko kuna mtu ni mtu wa sunna, basi mtu huyo mtafute umpelekee salamu, msalimie, mtafute umfikishie salamu huko huko mashariki aliko huko. Unaona eh? Wa idha balaghaka, na itakapofikia habari pia kwako, anna akhar bil maghrib, kwamba kuna mwingine huko upande wa magharibi huko, annahu sahibu sunna, kwamba huyo mtu ni mtu wa sunna, fab'athu ilayhi salam, fab'athu ilayhi bisalam, hebu tafuta namna umfikishie salamu ajue kwamba kuna ndugu yake. Kwa nini? Faqad qalla ahlu sunna, watu wa sunna wamekuwa wachache mno, wal jamaa wamekuwa wachache watu wa sunna. Watu wanaenda tu, wanaishi tu bila kujua ni nini sunna, na waliokuwa wameshikamana kwa ajili ya kuzidiwa na wingi wa watu ambao hawajashikamana na sunna, nao wanaanza kurudi. Naona mtu anaanza kupunguza punguza ndevu, anaanza kuachia nguo, anaogopa hata kanzu katika jamii, anashikamana na suruale. Watu wanasimama katika swafu na suruale. Imamu anataka kufunga swala, kila akiangalia hapo nyuma watu wamevaa majinzi nyuma yake, akianguka ina maana tutasababisha na mtu mwenye jinzi hapa. Watu wanaogopa. Kijana umuone kijana ameshikamana na kanzu huko, anaingia mitaani huko, aonekana mgeni, mpaka ule mgeni ule ugeni unamgusa, anaogopa. Ni ghurbatu thani, ugeni wa mara ya pili. Kwa hiyo akasema Imamu Sufiani Thauri maneno haya niliyosema. Waqala rahimahullah, akasema tena istausu bi ahli sunna khairan fa innahum ghuraba, hebu amilianeni na watu wa sunna kwa vizuri, kwa hakika wao ni wageni, kwa hakika wao ni wageni. Qala Al-Hasan rahimahullah, akasema Hasan rahimahullah kwamba tarafaku rahimakumullahu ya ahla sunna, enyi wa sunna, tarafaku, hebu fanyianeni urafiki, kuweni kitu kimoja, kuweni marafiki nyinyi watu wa sunna. Fa innakum min aqalli nnas, kwa hakika nyinyi ni wachache mno katika watu, ni watu wachache mno katika jamii. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim, akasema al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, ahlul Islam, watu wenye kushikamana na Uislamu, finnasi ghuraba, watu walioshika Uislamu kati ya watu wanakuwa kama wageni. Yoyote alishika Uislamu katika jamii siku hizi anaonekana kama mgeni. Unaona eh? Walmu'minuna fi ahli alislam ghuraba, na wale waumini, kuna Waislamu na kuna waumini, na wale waumini kati ya watu pia ni wageni. Yaani mtu ile mujarrad ya kutamka shahada na kuingia katika Uislamu, kwani nyinyi hamshuhudii wakati mtu anapotoka katika dini nyingine akaingia katika Uislamu? Kwa mfano akitoka katika Ukristo anapoingia katika Uislamu, vita ngapi zinamfuata? Vurugu nyingi zinamfuata kutoka kwa watu wake, anaonekana kitu kigeni, wanamfukuza hata katika jamii. Hata mtu aliyekuwa mshirikina na mizimu huko Akiamua kuachana na ile mizimu, akiingia katika sunna, wale wanamuandama, wanapiga vita, wanaona huyu mtu kaleta ugeni, ni mtu mgeni. Kwa hiyo mtu Muislamu katika jamii anakuwa mgeni, muumini anakuwa mgeni zaidi, anavyosema nani? Al-Alama Ibn al-Qayyim. Wa ahlul ilmi, na maulama pia, fil mu'minina ghuraba, maulama waliokuwa na ilmu katika waumini, wakiwa katika kundi la waumini, maulama pia wanakuwa ni wageni, wanakuwa ni watu wageni. Wa ahlu sunna, na watu wa sunna, alladhina yumayizunaha, ambao wanaibainisha hiyo sunna, minal ahwai, wanaitenganisha na matamanio, yani wanatenganisha na watu wa matamanio, wal bid'a, na watu wa bid'a, fihim, ndani yao, yani wanatenganisha watu walioshikamana na nini, na sunna, ambao wanaimaizisha, yani kuibainisha hiyo sunna, wanaitenganisha, kuiweka sunna kando na bid'a kando, bid'a iliyoshikwa na watu wa bid'a, hao watu ni pia ni wageni. Wadauna ilaiha, sasa hao wenye kulingania katika sunna, aswabiruna ala adha, wenye kusubiri kutokana na mitihani, almukhalifina lahum, wenye kuwakhalifu watu wa bid'a, lahum ashaddu haulai ghurba, hao ndio wenye ugeni sasa wa hali ya juu. Na kama unataka kuyathibitisha haya, fuatilia wale watu wanaosimama sasa kulingania watu watoke katika mabida waje katika sunna. Hao wanaonekana ndio vioja katika jamii, ndio vioja katika jamii. Wa innama ghurbatuhum baina al-aktharina alladhina qala Allahu fihim, huo ugeni wao unakuwa uko kati ya watu wengi, ni wageni wako katika kundi la watu wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema juu ya uwingi kwamba wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ikiwa utatii uwingi katika ardhi, hoja yako ikawa wewe wazingatia uwingi katika watu, kwa sababu bwana, lakini wengi bwana, watu wengi bwana wanafanya hivi, bwana watu ni wale ni watu wachache sana, mbona ni watu wawili tu, hebu kaangalia watu wenyewe ni watu wachache. Ukawa unazingatia wingi katika Uislamu au katika dunia, basi utapotea katika dini ya Allah. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ikiwa utafuata wengi katika ardhi watakupoteza katika dini ya Allah. Ukaona mbona sasa watu wengi wananyoa ndevu, mbona watu wengi, angalia siku ya Maulidi watu walivyojaa kule bwana, wengi watu wanafurahi, watu wanaruka. Sasa sisi wachache, sisi tutafanya nini? Wallahi ukifuata hivyo unapotea, unapotea kabisa kabisa. Anasema ahlu sunna aqalul umma, watu wa sunna ndio wenye akili kabisa katika umma, yani ndio watu wenye akili. Watu wa sunna ndio watu wenye akili za hali ya juu katika umma. Kivipi? Qala Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, kullama kana ar-rajul an rasuli ab'ad, yani mtu kila anavyokuwa mbali na suna ya mtume, mtu kila anavyokuwa mbali na mtume, kwa maana na suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kila anavyojiweka mbali na suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kila anavyojiweka mbali na suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kana aqluhu aqallu wa afsad, akili yake inakuzidi kuwa ndogo na chache na inazidi kuwa mbaya. Yaani mtu namna anavyozidi kujiweka mbali na suna ya mtume, akampiga vita mtu wa suna aliyeshikamana na suna, yeye akawa kazi yake ni kuwapiga vita watu wa sunna, akazidi kukaa mbali na ile suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, akili yake ndio inavyozidi kuwa ndogo na ndivyo wanavyozidi kuwa na akili mbaya. Haya yachunguzeni, mtayaona. Naona eh? Fa akmalu nasi uqulan, na watu waliokamilika kiakili. Unaona eh? Atba'u rusul ni wale walioshikamana kuwafuata mitume katika zama zote. Watu ambao wameshikamana, yani wamekamilika kiakili, ni wale ambao wameshikamana na kufuata mitume. Wa afsaduhum uqulan, na walioharibika waovu wao katika akili, almu'ridhu anhum, ni wale wenye kuwapinga, kuwapa mgongo watu hao. Wa amma ja'u bihi, na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, au yale watu waliokuja nayo wanaoshikamana katika watu walioshikamana na sunna za Mtume. Watu jinsi wanavyowapiga vita ndio akili zao zinavyozidi kuharibika. Kwa maana watu jinsi wanavyojiweka mbali na sunna ndio akili zao zinavyozidi kuwa ndogo na zinaharibika. Wahum fi tawaifi ka ashabi fi nnas, nao katika watu wanakuwa kama maswahaba wao. Yaani watu wa sunna vile washikamana na sunna wanakuwa mfano na watu wa maswahaba na maswahaba wa mtume waliokuwa katika zama za mtume walivyokuwa wameshikamana na Uislamu. Ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyosema, watu walikuwa wanaonekana kama vioja wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu wanaonyoshea vidole, angalia, angalia ule katika watu wa Muhammad, angalia ule. Na leo hii hali ilivyo, wewe ukishikamana na sunna utanyoshewa vidole kwamba angalia yule katika wale mawahabi, angalia, yani ili mradi hivyo ndivyo ilivyo. Ndugu zanguni, al-amalu bi sunna nabii sallallahu alaihi wasallam, al-amalu bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam aujab, yani kufanya matendo kwa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aujabu, jambo ambalo wajibu wake ni mkubwa zaidi kuliko mambo yote. Naona qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yajibu ay yu'lama anna hafadha Allah ta'ala li sunnatihi al sunnati nabihi, lazima ijulikane kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi sunna ya mtume wake min jinsi hifdhihi likitabihi alladhi la yazuju fihi alghalatu ala subyani almuslimin. Ijulikane kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi suna ya mtume wake kama vile vile alivyohifadhi kitabu chake. Hiyo suna haichezewi na subiani almuslimina. Hatukusudii watoto. Subianu ni wale watu wapuuzi katika Uislamu, yani wanaipa jina la subianu kwa sababu watoto wadogo kazi yao ni michezo. Sasa wale ambao hawataki sunna wameitwa jina kwamba kama watoto. Sasa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi sunna ya mtume wake kama alivyohifadhi kitabu chake. Unaona, hakiingiliwi na upotofu unaosababishwa na hao subian almuslimin. Wakadhalika alhadithu, hivyo hivyo hadithi, la yazuju fihi ala ulamai alhadithi, hakuna mtu anayeweza kuingiza upotofu katika maulama wa hadithi. Unaona Maana kullu yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila mwanadamu maneno yake yanaweza chukuliwa na yakaachwa, ila maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambayo hayaachwi. Akasema Imamu Ibn Abdul Barr rahimahullah kwamba laisa ahadun min khalqi llahi, hakuna yoyote katika viumbe wa Allah, illa huwa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku, isipokuwa yeye Maneno yake yanaweza kuchukuliwa kama sahihi na kama si sahihi yanaachwa. Illa nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yutraku min qawlihi, kwa hakika maneno yake hayaachwi, hayaachwi maneno yake, illa ma tarakahu huwa nasakhahu, isipokuwa mwenyewe ikiwa ameacha na akayafuta, ndiyo yanaachwa. Qaulan au amalan, iwe maneno au matendo. Walaysa fi qawli ghairihi hujja, na hakuna katika kauli ya asiyekuwa mtume kwamba ni hoja. Hoja ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa twende, nachunga muda, zungumza biikhtisar. Uqubatu man taraka sunna, uqubatu man taraka sunna, adhabu ya mtu mwenye kuacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhabu ya mtu mwenye kuacha sunna, hasa siku ya Kiyama. Ujue sunna ni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakapoiacha ukafuata njia nyingine kwa kuona kwamba hii ni sunna tu au ina watu fulani, ujue umeangamia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yawma ya'uddu adh-dhalim ala yadayhi, ay wadhkuru yawma yandamu wa yatakhassaru adh-dhalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa na Allah, hebu wakumbushe siku ambayo atajuta mtu na atapata hasara huyo dhalim, ala nafsihi, akijutia nafsi yake, lima farrata fi jambillah, kutokana na vile alivyopuuza upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa addu yadaini kinayatu anin nadami wal khasara, kule kung'ata vidole, yani kumbuka, watajie, wakumbushe siku mtu atakapong'ata kidole, yule ambaye ni dhalim, amedhulumu nafsi yake kwa kuacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii aya ilishuka kwa mtu fulani huko Maka, lakini haina maana kwamba inaishia kwake tu, inaenea kwa kila mtu ambaye anapitia njia ya yule. Kuna kaida katika mambo ya asbabu nuzul na mengineyo, hatuna haja ya kuyataja hapa. Sasa Allah anasema wa yauma ya'addu dhalim, kumbuka siku atakapong'ata dhalim ala yadaihi, kung'ata mikono yake, yani vidole vyake. Kung'ata maana yake yani kwa majuto na kuhasirika kutokana na kwamba ameacha mambo mengi ya Allah. Wa adhu yadaini kinayatu anin nadam, kule kung'ata kuuma vidole ni kama kinaya cha majuto na hasara. Walmuradu bidhalim, muradi hapa wa huyo dhalim anasema ni Uqbatu ibn Abi Mu'iti. Sasa haishii kwake tu, kama fi sababi nuzul, wa hiya ta'ummu kulla dhalim, hii sasa inaenea kwa kila dhalim. Qala Ibn Kathir, anasema Imamu Ibn Kathiri rahimahullah, yukhbiru ta'ala an nadami dhalim, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari kuhusu majuto ya mtu dhalim, alladhi faraka tariqa rasul sallallahu alaihi wasallam, ambaye ameiacha njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa salaka sabilan ghaira sabili rasul, na akapita njia isiyokuwa njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia ya mtume ni sunna. Sasa Ibn Kathir anasema Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza juu ya majuto ya mtu ambaye ni dhalim kwa ajili ya kuacha njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na akapita njia isiyokuwa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, nadama dhalim, Alladhi faraka tarika rasuli sallallahu alaihi wasallam, atajuta ule mtu ambaye ni dhalimu ameacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasalaka sabila ghaira sabili rasul, akapita njia isiyokuwa njia ya Mtume. Njia ya Mtume ni suna zake kwa kila jambo alilolisema na alilolitenda, na ala yadaihi hasaratan wa asafan, awe anang'ata vidole na mikono yake kwa ajili ya kujutia hasara na masikitiko. Wasawau kana nuzuluha fi Uqba ibn Mu'iti, kweli hii imeshuka kwa ajili ya huyu au ghairihi min al-ashqiyai, au yoyote katika waovu, fa innaha amatun fi kulli dhalim, hii inaenea kwa kila dhalim. Yaqulu, aseme sasa mtu huyo siku ya Kiyama, ya laitani, natamani jamani, ittakhadtu ma'a ar-rasul, ya laitani ittakhadtu ma'a ar-rasula sabila, jamani, natamani ningefata njia ya mtume. Mtu anajuta, natamani mimi ningeifuata njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu dhalimu ya laitani ittaba'tu rasul, natamani ningefuata njia ya mtume. Fatakhadtu ma'ahu tariqa, nikafuata njia pamoja naye, ila alhuda yunjini min aladhabi, nikafuata muongozo ikawa mimi nimenusurika kutokana na adhabu. Ya wailata, kuangamia ni kwangu mimi. Laitani lam attakhidhu fulanan khalila, natamani singemfanya fulani ndiyo rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani, amenipoteza huyo rafiki huyo, anidhikri baada idh jaani, kutokana na ukumbusho na maelekezo baada ya kwamba amenijia. Haya ni majuto ya mtu ambaye ameiacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena imemfikia na amesikia kwamba jambo fulani ndio Mtume alivyofanya, yeye akawa anapuuza mambo ya sunna. Sasa siku ya Kiyama atajuta. Ni hasara ya mtu ambaye ameacha sunna. Hapa tumeona ukubatu man taraka sunna, adhabu ya mtu ambaye ameacha sunna. Atakuja lia siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna nafasi tena ya kurudi nyuma na kurekebisha. Umeacha sunna. Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar anasema radhiyallahu anhu, lastu tarikan shay'an, mimi sikuwa ni mwenye kuacha kitu chochote. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam analifanya jambo hilo au anafanya amali hiyo, mimi siachi. Abu Bakar radhiallahu anhu asema mimi sikuwa mtu mwenye kuacha chochote katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa amaltu bihi, isipokuwa nimeshikamana nacho nakifanya. Wa inni la akhsha, kwa hakika mimi naogopea, in taraktu shay'an, ikiwa nitaacha chochote, min amrihi, katika amri za Mtume, iwe katika maneno, katika matendo au katika ikrar, an azigha, kwamba nitapotea. Jamani, ikiwa Abu Bakar radhiallahu anhu asema naogopa nisije nikaacha chochote katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nitapotea. Je, sisi tuko kwenye uongofu sasa hivi? Tumeacha ngapi katika hizo suna za Mtume? Je, tunapoacha suna za Mtume tunaona ndio tumeongoka au tumetoka katika njia? Majibu ni kwamba tumepotea, tuko mbali na njia ya Mtume sallallahu. Katika kila jambo unaposikia kwamba Mtume amesema hivi na hivi na hivi na hii ni suna ya Mtume, wewe ukalipuuza ukaenda kinyume nalo, Abubakari anaogopa akiacha moja tu ataitwa amepotea. Abubakari. Na sisi mangapi ambayo tumeyapuuza, tumeacha, hatuna habari nayo, hatuna habari nayo. Anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, anasema ishhadu, shuhudieni jamani, inni idha saha indi alhadithu, mimi itakaposwihi kwangu hadithi nikajua ni hadithi sahihi, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Falam a'khudhu bihi, na sikuifanyia kazi hadithi hiyo. Fa inna aqli qad dhahaba, jueni kwamba akili yangu imeondoka, jueni kwamba akili yangu imeondoka. Imamu Shafi'i anasema maneno haya. Jamani, sunna haiachwi. Sunna unapoijua jitahidi kwa hali yoyote uhakikishe umeitia katika matendo, wala usipuuze, wala usijikatishe tamaa kwamba hiyo mimi sitaiweza. Hapana, haitakiwi hivyo. Laqad dhalla man taraka qawla rasuli sallallahu alayhi wasallam liqawli min ba'dihi au man ba'dahu, hakika amepotea yule ambaye ataacha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata kauli ya mtu aliyekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amepotea mtu huyo. Ndugu zanguni, tuko katika hatari, tuko katika hatari. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, qala Al-Qurtubi, anasema Imam Qurtubi, man dawama ala tarki sunan, mtu anayedumu kuziacha suna, anapuuza tu, anajua hii ni suna, anapuuza tu, anayedumu katika hali hiyo, kana nuksan fi dini, inakuwa ni mapungufu katika dini, yani kuna mapungufu makubwa katika dini yake. Fa in kana tarkuha, ikiwa kuacha kwake hiyo suna, tahaunan biha, ni kwa uvivu, kupuuza tu, basi kuna mapungufu makubwa katika dini yake. Waraghaba anha, ikiwa ameiacha kwa kuichukia, ameichukia sunna. Kuna mtu anaacha kwa ule uvivu tu, lakini kuna ambaye anachukia kweli kweli akiona mtu wa sunna. Namuona mtu ana ndevu anamchukia kweli kweli, kiasi kwamba anaamua sasa yeye kila siku mpaka ahakikishe ananyoa zile ndevu asije akafanana na fulani. Si ndio vitu vya dhahiri hivi ambavyo tunavijua? Anamuona mtu anavaa nguo fupi, anaamua kuburuza manguo humo barabarani ili tu kupinga wale watu asije akafananishwa nao, anaichukia sunna hiyo. Asema kana dhalika fusqan, huo ni ufasiki mtu anayefanya hivyo. Naam, la tatruku sunna, usiache sunna, litarki nasi laha, kwa vile eti watu wameiacha. Ni yale tuliyosema, usiache sunna kwa vile umeona watu wameiacha sunna hiyo. Qala al-Imamu an-Nawawi, anasema Imamu Nawawi, idha thabata sunan, itakapothibiti sunna, la tatruku litarki ba'dhi nnas, usije ukaiacha kwa ajili watu, baadhi ya watu wameiacha, au aktharuhum au kulluhum laha, yani hata kama watu wote wameiacha, usije ukaacha sunna kwa vile kuna baadhi ya watu wameiacha, au wengi wao au wote wameiacha, wewe usiiache. Maadamu imethibiti ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana nayo mpaka ufe. Usiogope uchache wa watu kwamba mbona walioshika ni wachache, mbona fulani bwana alikuwa ameshikamana, mbona ameacha, mbona ni watu wachache. Ikishakuwa ni sunna, basi shikamana nayo. Wewe utakwenda kuulizwa mwenyewe, hakuna mtu ataulizwa juu yako, hakuna mtu ataulizwa juu yako. Anasema ta'dhimu hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam inda tahdithi bihi, kutukuza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mtu anapozizungumza. Kana Maliku idha arada ayuhaditha tawadha, Imam Malik akitaka kutoa hadithi tu, hata hadithi moja tu, mtu amemjia anataka amfundishe hadithi moja. Maana Imam Malik kuna kipindi alipatwa na ile salasul baul, akawa hataki kuingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema siwezi kuingia katika Masjidun Nabawi hali ya kuwa hali yangu ndio hivi. Miaka 7 alikaa bila kuingia katika msikiti wa Mtume kwa ajili ya alikuwa anashindwa kudhibiti haja ndogo, akawa anakataa. Bali alipokuwa katika Maana aitwa Imamu Darul Hijra, alikuwa imamu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akidurusisha miaka 40, lakini alikuwa akizungumza anashusha sauti yake. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Yani kuweko kaburi ya Mtume pale hanyanyui sauti yake, anazungumza kwa upole kwa ajili ya kuheshimu pale. Sasa alikuwa akitaka kuzungumza hadithi, ni mtu ambaye alikuwa ni alimu birrijal, anajua watu wa hadithi kweli kweli. Ilikuwa akitaka kuzungumza hadithi, hata mtu amemfuata ataka kuzungumza hadithi moja, hana udhu, haongei chochote mpaka akatawadhe, kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume, kuadhimisha hadithi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayajlisu ala firashi, na anakaa katika kiti chake. Wa saraha lihiyatahu, na mpaka anaziweka vizuri ndevu zake, anaziweka mafuta, anazichana vizuri, aonekane katika mvuto mzuri, ndio azungumze maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona eh? Watamakana fil julus, na anatulizana katika kikao, biwaqari wa haiba, kwa unyenyekevu na kuonekana katika sura nzuri. Unaona eh? Faqila lahu fi dhalika, pakazungumzwa juu yake kutokana na jambo hilo. Faqala, akasema ahabu an uadhima haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nataka kutukuza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala uhadithu bihi illa tahara, siwezi kuyazungumza ila niwe ni naudhu na tahara, mutamakkina, hali ya kuwa ametulizana vizuri. Dakhala Al-Mutlabu ibn Hundubi ala Sa'id ibn al-Musayyib fi maradhihi wa huwa mubtaji. Aliingia huyu anaitwa Sa'id ibn al-Musayyib, aliingia huyu Al-Mutlab ibn Hundubi kwa Sayyid ibn al-Musayyib hali ya kuwa ni mgonjwa na amelala. Fasaalahu an hadithi, akamuuliza juu ya hadithi. Faqala, akamwambia uquduni, hebu nikalisheni kwanza. Faaqaduhu, akawakamkalisha. Qala, akasema inni akrahu an uhaditha haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana mubtaji, mimi sipendi kuzungumza maneno ya Mtume hali ya kuwa nimelala, nimeegemea, sipendi kutukuza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na pupa ya hali ya juu wenzetu hawa. Al-Fudail ibn Iyad kana shadidul hiba lilhadithi idha hadatha, yani alikuwa ni mtu anatisho anapokaa kuzungumza, anaonekana katika muonekano wa kuvutia mno anapokuwa anazungumza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Bishru ibn al-Harith sala rajulu Abdallahi ibn al-Mubaraka an hadithi wa huwa yamshi. Mtu mmoja alimuuliza Abdullah ibn Mubaraka hadithi hali ya kuwa anatembea. Qala, akasema laisa hadha min tawqiri ilmi, hii sio kutukuza ilmu, ilmu haiwi hivyo. Naona eh? Qala Bishru, ni akasema Bishru, fastahsantu jiddan, yani nikapendezwa mno na ile hali aliyofanya yule bwana. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, akasema Imam al-Qurtubi rahimahullah, akasema qala al-Qadhi Abu Bakari ibn al-Arabi, amesema Qadhi Abu Bakari ibn al-Arabi, hurmatu Nabii sallallahu alaihi wasallam, utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naona mayitan kahurumatihi hayyan, yani utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekufa ni huo huo utukufu akiwa hai. Lazima umtukuze Mtume, yani maneno yake uyatukuze akiwa hai na akiwa amekufa. Sunna zake uziadhimishe na kuzifuata ikiwa Mtume yuko hai, ikiwa amekufa, ndivyo inavyotakiwa. Naam. Wa kalamuhu alma'thur baada mautihi fi raf'ati mithalu kalamihi almasmu'u min lafdhihi, maneno yake athari yake yatakiwa ipatikane na yanyanyuliwe hayo maneno yake Kama vile vile ambavyo alikuwa hai, hata kama amekufa, yatakiwa maneno yake yatukuzwe na yapewe heshima, yapandishwe akiwa amekufa, kama vile vile mtu anayasikia kutoka katika maneno, katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, lazima ayatukuze. Fa idha quria kalamu, pale anaposoma maneno yake, wajaba ala kulli hadhirin alla yarfa'a sauta, yatakiwa kila aliyepo asinyanyue maneno yake, asinyanyue sauti yake. Mtu anaposema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni wahi thani, ni wahi wa pili. Ukisikia mtu anasema qala rasul, kama ambavyo unasikia mtu anasema qala Allahu ta'ala, Allah anasema fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Itaposoma Qur'ani itegeeni sikio. Kuna istima'u na samai, kuna kusikia tu, unapita wewe unasikia maneno, lakini kuna kutega sikio. Yanaposemwa maneno ya Allah yanaposomwa, basi yategee sikio na unyamaze upate kurehemewa. Hivyo hivyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mtu akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yatakiwa mtu awe mtulivu. Lazima mtu aliye karibu asinyanyue sauti yake, wala yu'ridhu anhu, wala asiyapuuze, kama kana yalzamuhu dhalika fi majlisihi inda talaffudhihi bihi, kama vile vile ilivyokuwa katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapotamka maneno yale. Ndugu zanguni, kila jambo tumelizungumza kwa ufupi, lakini makusudio makubwa, watu warudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wathamini njia hii, waone hakuna njia ya kunusurika bila kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo la maisha yetu, katika kila jambo la maisha yetu. Hebu tujitahidi tuondoshe aibu na haya, tushikamane na shiaru za Kiislamu, alama za Kiislamu. Watu wanaogopa kanzu, watu wanaogopa kuvaa nguo fupi, watu wanaogopa mpaka ndevu, mtu anaogopa akipita anatembea kwa kuinamisha macho, ili mradi watu wako mbali na suna za Mtume. Kila mtu anakimbiza dunia, suna tumezisahau. Hebu tutafakari, turudi kama tulivyokuwa mwanzo mpaka sehemu hii. Ilikuwa sehemu hii, ndugu zanguni, niwaambie ukweli, sehemu hii ilikuwa inaheshimika kiasi ambacho kimepitiliza. Yaani ilikuwa mtu akipita sehemu hii hata kama anapiga kelele nyamaza, kwa namna ambavyo watu walikuwa wameshikamana na haki, wanatisha. Nakumbuka siku moja mzee mmoja anaitwa Kalaso rahimahullah, alikuwa amekaa pale, kwa watu wanaokumbuka, ilitoka ngoma huko inapigwa, sijui ngoma gani. Yule mzee alisimama peke yake na bakora tu pale, akasema rudi. Wale watu wote waligeuka wakarudi, mtu mmoja. Jinsi watu walikuwa wameshika sunna. Sasa hivi dunia imewaghuri watu, watu wameogopa, kila mtu anataka aonekane katika hali ambayo haonekani kwamba ni Muislamu. Yaani kama vile wanaona tukiwa tumeshikamana na sunna tunaonekana tumechelewa sana. Kutokana na nini? Na uchache wa watu walioshikamana na haki. Ndugu zanguni, muhadhara haujaisha, nimeukata. Biidhnillah, tutakapopata nafasi nyingine tutaendelea. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe yale niliyopatia watu washikamane nayo, na yale niliyokosea kutokana na udhaifu wangu Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khaira, khaira jazaa aljanna. Ndugu zangu katika imani,